Zetu za Nipashe Wikendi. Mkulima mmoja katika kijiji cha Mosaria, kaunti ya Nyamira ni kielelezo kwa watu wengi wanaoishi na ulemavu nchini. Kennedy Mogambi mwenye umri wa miaka 55 alipofuka ghafla miaka 5 iliyopita, na licha ya mapungufu haya yeye ni mkulima hodari. Marian Nyambura anaarifu zaidi kumuhusu mkulima huyu shupavu.
Katika kijiji cha Mosaria Kebirigo, kaunti ya Nyamira, tunampata Kennedy Mogambi mwenye umri wa miaka 55. Kennedy anaishi hapa na familia yake ya watoto 5. Mogambi alikuwa mkulima hodari wa majani chai, ila maisha yake yalibadilika ghafla tarehe 20 Januari mwaka wa 2018.
Niliamuka asubuhi nikiota jua. Instantly jicho moja likafungika. Niliona kama ni kitu ambao kilitokezea mahali, alafu nikaona kama kimeingia kwa macho. Hiyo macho sasa ikafungika. Tukaanzana na maneno ya hospitali, tukaenda district hospital ya Nyamira level 6. Alafu hapo ndio waliniangalia. Hapo tulipofika huko tukiangaliwa, jicho lingine likafungika. Sasa nikawa kipofu.
Mabadiliko haya yalitishia maisha yake. Hii ikiwa na maana kuwa Kennedy angeanza upya kufahamu jinsi angetekeleza mahitaji ya kimsingi. Kwa miaka miwili, Kennedy aliyebobea kwenye sekta ya ukulima alisalia katika hali ya sintofahamu pale ambapo madaktari kutoka hospitali tofauti nchini walishindwa kung'amua kilichosababisha hali yake ya kupofuka. Mogambi alikubali yaliyomfika na kurejea kwenye kazi aliyoienzi kwa miaka mingi.
Nilichukua fimbo nikija kwa shamba, ninatangulia anatoka nyuma. Nachuna moja, mbili, alafu tukienda tukiongea na wenzetu walikuwa wanatusaidia.
He's a man who is dedicated to his works. That is why you can see him now. He is able to do the works that he can in the shamba.
Hatua ya Mogambi kurejelea kazi yake ya ukulima iliwashangaza wengi na kuibua minong'ono kijijini kwao. Mogambi alianza kuchuma chai kabla ya kuchukua jembe na kuanza kulima shambani.
Sikuwa rahisi kuitika twende na yeye shambani, kwa sababu nitaenda shambani na mgonjwa vipi? Nikamkataza.
Tulikuwa tunasaidiana pamoja. Sasa ile fikira ambayo inakuja ndani yangu ni ile ya kwamba natakikana tu tusaidiane. Ile moyo ya kusaidiana ndiye imenifuta zaidi, ndiye imenifuta zaidi. Hata akichuna kilo 10, mimi nachuna kilo 5.
Kennedy anasema kuwa atazidi kutekeleza majukumu shambani licha ya kuishi na ulemavu, huku akitoa wito kwa vitengo tofauti kuhakikisha kuwa maslahi ya walemavu yamepewa kipaumbele ili kukabiliana na changamoto wanazokumbana nazo maishani. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.